Ya kuona utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba hospitali hii ya kanda ya Kusini ianze kazi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2021. Nimetembelea na kufanya ukaguzi na nimeridhika na naweza nikatamka hapa hadharani kwamba hospitali hii imeanza kazi leo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanyiwa kazi, na tumie fursa hii kuwataarifu wana Mtwara, wana Kusini na Watanzania tena kwa ujumla kwamba hospitali ya kanda ya Kusini iliyoko hapa Mtwara imefanya kazi ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na imeanza kazi leo. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara, kwa niaba ya wananchi wa kanda hii ya Kusini na kwa niaba ya Watanzania wote, kwa sababu uwepo wa hospitali hii katika kanda ya Kusini utatoa huduma kwa Watanzania wote, hata walioko maeneo mengine ya nchi. Kwa njia moja au nyingine wanaweza wakajikuta wako Mtwara kwa majukumu yao ya kazi na wakapata huduma katika hospitali hii. Huu ni uwekezaji mkubwa takriban shilingi bilioni 15.8 hapa, lakini kubwa zaidi tumepokea watumishi kwa maelekezo yake hawa 42, ikiwemo madaktari bingwa wawili. Tumepata vifaa tiba vya kutosha kuanzia kazi, na jambo kubwa sasa kwetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa kadri ambavyo serikali imeweka uwekezaji. Kama vile tumesema kwenye taarifa ya msingi ya mganga mkuu wa mkoa, mkoa wa Mtwara kama mikoa mingine ya Tanzania, ikiwemo mikoa hii ya kanda ya Kusini, imepata uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya afya. Mkoa wa Mtwara hapa tunao vituo tayari vya afya 14, 13 vimekamilika na kimoja kinakamilika katika ile ya awamu ya kwanza kwa takriban bilioni 5.8, lakini tumepokea bilioni 1 milioni 250 kwa vituo vingine vya afya vitano. Lakini tumepata bilioni karibia 6.8 kwa ajili ya hospitali hizi za halmashauri ya hospitali za wilaya ambazo kazi inaendelea. Ukiangalia muunganiko, ulikuwa unakosa muunganiko baada ya huduma zile za kati, hakuna huduma za rufaa ambayo ilikuwa tuifuate Dar es Salaam. Kwa hiyo kukamilika kwa hospitali hii na kuanza kazi inatoa ule mnyororo wa tija kwenye tiba kufikia sasa hitimisho la 100%. Kwa hiyo ndio maana tunawashukuru kwa uwekezaji huu, na kama nilivyosema, kazi yetu kama mkoa sasa ni kuhakikisha kwamba hospitali hii itaendelea kuipa kuiunga mkono na itoe huduma kama ilivyokusudiwa. Kwa yako ya kufanya kama mkoa, mojawapo ni kuboresha mazingira haya ambapo hospitali hii ipo. Bahati nzuri hospitali katika eneo zuri sana, lakini upo umuhimu sasa wa kuangalia kuboresha barabara kutoka barabara kuu kuja katika eneo hili la hospitali kwa mita chache. Mkoa wa Mtwara bahati nzuri kuna barabara nyingi za lami, lakini itakuwa ni muhimu barabara hii kutoka pale, kutoka barabara kuu kuja hapa na yenyewe iwe ya lami pia. Lakini ni muhimu sana, nimefurahi na kuona kwamba taasisi nyingine yenyewe zimejiongeza pia. Ukiangalia saa hizi maji yanapatikana, lakini RUWASA wanaendelea kuboresha huduma ya maji, maji yapatikane kwa kiwango ambacho endana na hadhi yenyewe ya hospitali. Lakini kwa muhimu kwa manispaa yetu kuweka kituo, na yaani maelekezo yangu mahususi sasa, kuwa na kituo kidogo cha kushusha na kupakia abiria karibu na hospitali, na hilo mkuu wa wilaya lianze mara moja, sio tukaanza kukimbizana, na lipangwe vizuri, kuwe na eneo la watu wa bodaboda, eneo la daladala, magari madogo, lakini eneo la taksi pia, lakini pia eneo la kutolea huduma, kwa sababu hapa kutakuwa na watu wanataka huduma ya matibabu, lakini huduma nyingine za kijamii zinapatikana mbali kidogo. Kwa hiyo tutenge maeneo hayo mapema na kuanza huduma hii ya hospitali hapa ya kanda, na huduma hizo ziende sambamba. Lakini naamini kwa uwepo wa hospitali huu unafungua fursa nyingine za kiuchumi. Katika mpango mipana ya Wizara ya Afya, nafahamu kwa kuna wazo la kuwa na ule utalii wa tiba, nafahamu hivyo. Kwa uwepo wa hospitali hii pia watoa fursa ya ukanda huu wa kusini kuingia katika utalii huu wa tiba. Tunafahamu mkoa wa Mtwara uko mpakani, tunapakana na visiwa vya Komoro karibu, lakini pia na nchi ya Msumbiji, na hali ya usalama ikiimarika kule Msumbiji, tuna imani kubwa wanaweza wakatumia hospitali hii kama eneo lao la kupatia huduma, na wenzetu wa Komoro wanaweza wakaja. Sasa hivi tunaamini natoka hapa kwenda Komoro kupeleka bidhaa za chakula, kwa haitakuwa dhambi wao kuja hapa na kupata huduma za kibingwa kabisa kama ambavyo.